Mabinti wanasema sasa hivi hakuna muda wa kuolewa, sihitaji kubanwa banwa, bora niende nikatese, niende nikafanye umalaya. Na nataka nikwambie wakina dada leo na waliookoka, yeye anasema kwenda kanisani ni kama kwenda kufanya fashion. Anakwenda tu kanisani ni fashion, lakini akitoka hapo hana kazi. Kazi yake, duka lake ni mwili wake. Anajipitisha, anavaa nguo za kikala, halafu jioni anajipitisha pitisha mtaani, utamuita tu amekutegatega uchuzi. Hatari ya mwanamke, ukiangalia mapaja hapa tayari mwanaume akili inaruka. Na vijana walivyoharibikiwa, wakiona mapaja wanasema ya Rabbi, wanasema silali kabisa, silali kabisa. Lakini nasema Yesu aliyatabiri uovu utaongezeka, mtayaona ndani ya macho yenu. Hata matamba hapa wapo akina dada wamepanga nyumba, hawana kazi, lakini utashangaa wanaishi maisha mazuri. Wewe uliye na Kristo unateseka kwa sababu gani? Ni kwa sababu unamsubiri Yesu akufute machozi. Baki hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, baki hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, baki hivyo hivyo hivyo. Usikubali kuuza mwili wako kutimiliza unabii mbaya. Ni heri utimize unabii mbaya mzuri ambao Yesu atakuja kukufuta machozi. Yesu anasema pamoja na kwamba mtateseka wanangu, lakini mmekubali kufa kwa ajili yangu, kuteswa kwa ajili yangu, kama mimi nilivyokubali kuteswa kwa ajili yenu. Tesekeni hivyo hivyo, lakini msiniache, nitakuwa nami mpaka mwisho wa dahari. Wakina mama mlioko hapa, usiuze mwili wako, usiuze mwili wako. Ni heri ukubali kula njaa, kula dagaa, kula mboga mboga, kula matembele. Usitimilize unabii, usitimilize unabii. Ni heri uwe kwenye kundi na watu ambao wanachekwa. Wewe ni wakula dagaa kila siku, sema asante, lakini nitashangilia mbinguni. Kweli unakula dagaa, sema asante. Nguo yako ni moja, wakikutazama kule wanajua ndiyo yule mtu fulani ana nguo fulani hivi, ndiye ni yeye. Sema asante Yesu, nimekubali kuteswa kwa ajili yako, ninachekwa kwa ajili yako. Ni heri uwe na suruali moja, ni heri uwe na suruali moja baba yangu, heri uwe na suruali moja, lakini Yesu awe ndani yako, maana wewe una thamani mbele za Bwana. Siku hiyo utarukaruka kama ndama. Ni heri, ni heri ubaki na umasikini wako, lakini sio kujifanya kuwa wewe unajiuza. Nataka niseme na walokole wala, lazima tubaki njia moja, usiwe ni mguu pande mguu sawa. Kesho una mwanaume huyo, kesho una mwanaume huyo. Kwenye simu yako ni sehemu ya mtego. Umefanya wanaume wote, unatazama simu sasa hivi, nimpigie nani? Nimpige kibobo. Una mwanaume anakulipia kodi, una mwanaume anakulipia hela ya ndala, una mwanaume anakutumia vocha. Nataka nikwambie, kataa kutimiliza unabii mbaya, kubali kutimiliza unabii mzuri. Heri ubaki na Yesu, heri ubaki na Yesu, heri ubaki na Yesu. Watu wa Matamba, baki na Yesu. Tumebakiza muda mchache, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Kubali kuteseka kwa ajili ya Yesu, kubali kuchekwa kwa ajili ya Yesu, maana saa sio nyingi. Tutafuta machozi, atatufuta machozi, atatuambia mwanangu pole. Kitambaa cheupe ambacho Yesu atakitumia atatupangusa machozi yetu. Watu tuliochekwa nasi tutafurahi, tuliotukanwa nasi tutafurahi, tutadunda dunda wakati tunaelekea mbinguni. Biblia inasema na ndipo Yesu atatuongoza kutupeleka mbinguni. Wakati tumefika mbinguni, atakayefungua geti tuingie, tutaingia kama wafalme tuliotoka duniani. Musa atafungua geti la watakatifu ili tuingie. Musa atafungua geti, tutaingia.
Watu wa Matamba tu. Kwa hiyo shuti makini, twende vizuri. Msomaji wangu upo? Shika maiki. 24 mstari wa 34. Hebu sikiliza Yesu anasema nini hapa.
Mathayo mstari wa 34, Biblia inasema hivi: Amini, amini nawaambia, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
24:34. Rudia tena. Rudia tena.
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Nisikilize mtu wa Mungu. Yesu alipokuwa katika dunia hii alikaa muda mrefu kidogo, akafundisha habari ya ulimwengu mwisho kufika. Alielezea habari ya unabii. Kuna mahala alifundisha kawaida, lakini kuna mahala alizungumza habari ya mwisho wa dunia. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tuambie habari ya siku za mwisho zitakuwa namna gani? Yesu akawaambia neno moja, moja ya neno moja akawajibu, akawaambia, sikilizeni, amini amini nawaambia, kizazi hiki mlicho nacho hakitapita mpaka haya yote yatimie. Kizazi hiki hakitapita, mbingu na nchi hizi hazitapita, hapatakuwa na kizazi kingine ambacho watu wanadhania kwamba kitaingia. Watu pahala kadhaa wakasema, unapokufa maana yake unazaliwa sehemu nyingine. Kama utakufa Matamba, ulikuwa ni mwanamke, utazaliwa India, wewe ni ng'ombe. Kama utakufa Dar es Salaam, ulikuwa ni mwanaume, utazaliwa sehemu yoyote, utakuwa labda ni mwanamke au utakuwa mtu fulani. Hizo ndizo imani za watu wengi wa imani za giza. Waliambizana hivyo ya kwamba mtu hafi, mtu anapokufa anazaliwa sehemu nyingine. Lakini Yesu anasema, amini amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Yesu akasema yapo mambo ambayo yataonekana, yatatendeka, hayo yote yatatimilika. Unabii utatimilika, mateso yatapatikana, mauaji yataonekana. Hakuna jambo ambalo halitatendeka kwenye kizazi hiki. Watu ambao wamehubiriwa habari za kurudi kwa Yesu wanatarajia Yesu arejee, lakini hawamuoni. Kwa nini arejei? Na ndiyo maana makanisa yamekataa tena kuhubiri habari za Yesu. Makanisa yametupilia habari za kurudi kwa Yesu, yanahubiri habari ya mapokeo, yanahubiri habari za kubarikiwa, yanahubiri habari za kuinuliwa, yanahubiri habari za kuchukua mafuta na kukanyaga. Na ndiyo maana leo watu hawana tena habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Utasikia habari za kukanyaga mafuta, utasikia habari za kuchukua vitambaa, utachukua habari za kuoshwa nyota. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema vyote vitafanyika katika ulimwengu huu, katika kizazi hiki. Yapo mambo lazima yatendeke, kuna matukio lazima mtayaona, yapo mambo yatakamilika ndani ya macho yenu. Hata watu wa Matamba mtayashuhudia, maana kizazi hiki hakitapita. Yesu anasema mpaka uchafu wote utendeke niliyoutabiri. Uasi utaonekana, mabaya yataonekana kwenye kizazi hiki. Watu watakufa, wengine watakufa na dhambi, wengine watakufa wakiwa wamejitakasa, lakini lazima yote yatendeke.
Kanisa langu ni hili, mimi ni waumini wangu ni hawa, siwezi kukaa niende nipeleke waumini kwenye mkutano fulani. Anasema uasi utaonekana, kizazi hiki hakitapita, chuki za kanisa kwa kanisa zitatendeka, kanisa kwa kanisa yatakuja kuchukiana. Yote hayo tunayaona, mambo yanaendelea. Sikiliza, yote yataonekana, fitina, mauaji, yote yataonekana. Anasema ya kwamba kizazi hakitapita, vita zitatokea mbele ya macho yenu, watu watauana mbele ya macho yenu. Sikiliza, mambo ya kutisha hata kwenye mitandao ukisoma unaona mambo yanatisha ya kwamba dunia iko mwishoni, dunia inaelekea mwisho. Sikilizeni wapendwa, kama unadhani kwamba hatuko mwishoni, jana nilikueleza habari ya mwisho wakati ya kwamba tumefika mwisho, kila mmoja anapaswa kutengeneza na Bwana. Anasema amini amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote yafanyaje? Yafanyaje kanisa? Mkutano, mnanielewa? Baba na mama hawaelewani, vita kila siku, ugomvi, ndoa za jinsia moja zitaonekana, ushoga utaonekana. Tanzania palikuwa pasipazaniwi kwamba kutakuwa na mashoga. Serikali inalia mashoga, watoto wameharibika, na ushoga umeingiaje? Tazama mfumo wa shetani aliyoutengeneza. Ukiwa unasafiri kwenye magari, watu wanauziwa, unakuta vitu vina wakina mama na wakina baba wanatembea, wana vimikoba vyao, wanasema kwamba ninauza sabuni na lotion. Hii lotion ukitumia utakuja ukipaka ni hela ndogo tu. Na watu wa matamba wanasema hii lotion kubwa, hela ndogo hivi, wananunua. Lakini kumbe shetani alikuwa Tanzania anaibua mashoga ndani ya zile lotion. Wakina mama wamenunua, vipodozi wamenunua, wakina mama wanaopa watoto wao, wakishapaka zile lotion unashangaa homoni zinabadilika. Ulikuwa ni mwanaume, una ndevu zako, unaongea na besi, unashangaa taratibu, unasema mambo baby, jamani mpenzi. Ushoga umepenyezwa ndani ya nchi ya Tanzania. Serikali haiamini, inaanza kugundua kumbe mashule yamekamata watoto wa watu, watoto wanapelekwa maboarding ili kusudi wakasome. Wanajua wazazi watoto wanasoma, akitoka likizo anakuja amebadilika, anatembea hivi wa kiume, sema baba, jamani nimekumisi baba. Baba anashangaa, mwanangu imekuwaje? Kumbe shuleni kumepandikizwa roho za mapepo, watoto wanabadilishwa kuelekea katika mwisho wa dunia, watoto wanabadilishwa jinsia. Lakini ukiwatazama unaona nimezaa mtoto wa kiume, lakini tayari homoni zake zimebadilika, homoni zimechange. Mashule sasa hivi ni ya kuogopa. Nataka nikutangazie yote Yesu alitabiri, mtayaona mengi ya kutisha yanayoashiria kwamba mimi ninakuja, ni mwisho wa wakati. Nataka nikwambie kwamba haya yanaonekana katika kizazi hiki.
Uzinzi. Wanatembea na washirika wao, wachungaji, wakina mama wachungaji. Ilikuwa hamna, lakini sasa hivi ni kawaida. Mabinti wanasema hatuna tena. Mabinti wanasema sasa hivi hakuna muda wa kuolewa, sihitaji kubanwa banwa, bora niende nikatese, niende nikafanye umalaya. Na nataka nikwambie wakina dada leo na waliookoka, yeye anasema kwenda kanisani ni kama kwenda kufanya fashion. Anakwenda tu kanisani ni fashion, lakini akitoka hapo hana kazi. Kazi yake, duka lake ni mwili wake. Anajipitisha, anavaa nguo za kikala, halafu jioni anajipitisha pitisha mtaani. Utamuita tu amekutegatega uchuzi. Hatari ya mwanamke, ukiangalia mapaja hapa tayari mwanaume akili inaruka. Na vijana walivyoharibikiwa, wakiona mapaja wanasema ya Rabbi, wanasema silali kabisa, silali kabisa. Lakini nasema Yesu aliyatabiri uovu utaongezeka, mtayaona ndani ya macho yenu. Hata matamba hapa wapo akina dada wamepanga nyumba, hawana kazi, lakini utashangaa wanaishi maisha mazuri. Wewe uliye na Kristo unateseka kwa sababu gani? Ni kwa sababu unamsubiri Yesu akufute machozi. Baki hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, baki hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, baki hivyo hivyo hivyo. Usikubali kuuza mwili wako kutimiliza unabii mbaya. Ni heri utimilize unabii mbaya mzuri ambao Yesu atakuja kukufuta machozi. Yesu anasema pamoja na kwamba mtateseka wanangu, lakini mmekubali kufa kwa ajili yangu, kuteswa kwa ajili yangu, kama mimi nilivyokubali kuteswa kwa ajili yenu. Tesekeni hivyo hivyo, lakini msiniache, nitakuwa nami mpaka mwisho wa dahari. Wakina mama mlioko hapa, usiuze mwili wako, usiuze mwili wako. Ni heri ukubali kula njaa, kula dagaa, kula mboga mboga, kula matembele. Usitimilize unabii, usitimilize unabii. Ni heri uwe kwenye kundi na watu ambao wanachekwa. Wewe ni wakula dagaa kila siku, sema asante, lakini nitashangilia mbinguni. Kweli unakula dagaa, sema asante. Nguo yako ni moja, wakikutazama kule wanajua ndiye yule mtu fulani ana nguo fulani hivi, ndiye ni yeye. Sema asante Yesu, nimekubali kuteswa kwa ajili yako, ninachekwa kwa ajili yako. Ni heri uwe na suruali moja, ni heri uwe na suruali moja baba yangu, heri uwe na suruali moja, lakini Yesu awe ndani yako, maana wewe una thamani mbele za Bwana. Siku hiyo utarukaruka kama ndama. Ni heri, ni heri ubaki na umasikini wako, lakini sio kujifanya kuwa wewe unajiuza. Nataka niseme na walokole wala, lazima tubaki njia moja, usiwe ni mguu pande mguu sawa. Kesho una mwanaume huyo, kesho una mwanaume huyo. Kwenye simu yako ni sehemu ya mtego. Umefanya wanaume wote, unatazama simu sasa hivi, nimpigie nani? Nimpige kibomo. Una mwanaume anakulipia kodi, una mwanaume anakulipia hela ya ndala, una mwanaume anakutumia vocha. Nataka nikwambie, kataa kutimiliza unabii mbaya, kubali kutimiliza unabii mzuri. Heri ubaki na Yesu, heri ubaki na Yesu, heri ubaki na Yesu. Watu wa Matamba, baki na Yesu. Tumebakiza muda mchache, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Kubali kuteseka kwa ajili ya Yesu, kubali kuchekwa kwa ajili ya Yesu, maana saa sio nyingi. Tutafuta machozi, atatufuta machozi, atatuambia mwanangu pole. Kitambaa cheupe ambacho Yesu atakitumia atatupangusa machozi yetu. Watu tuliochekwa nasi tutafurahi, tuliotukanwa nasi tutafurahi, tutadunda dunda wakati tunaelekea mbinguni. Biblia inasema, na ndipo Yesu atatuongoza kutupeleka mbinguni. Wakati tumefika mbinguni, atakayefungua geti tuingie, tutaingia kama wafalme tuliotoka duniani. Musa atafungua geti la watakatifu ili tuingie. Musa atafungua geti, tutaingia kama wafalme, tutaingia kama wafalme. Na ingoja siku.
Haleluya. Haleluya. Umetimiliza mambo gani? Umetimiliza unabii gani wewe? Mimi nimekubali kutimiliza unabii wa kuchekwa, lakini furaha yangu ipo kutimiliza unabii wa kuonekana mjinga. Na ndiyo maana Tanzania waimbaji wenzangu hawanielewi, wanasema mbona wewe unatoa nyimbo za huzuni huzuni? Nikawaambia sikiliza, sina muda wa furaha, muda wangu ni wa maombolezo, wa kuambia watu njoni kwa Yesu. Sitakuwa na nyimbo za kudundika tu, ninatafuta pia, hata kama nadundika, lakini watu wanamuonaje Yesu? Wanamuonaje Yesu kwenye nyimbo zangu? Ni heri nibaki na kuonekana kana kwamba naimba nyimbo za huzuni, ni kwa sababu bado niko duniani. Nitafurahia mbinguni kwa Bwana, nitafurahia mbinguni kwa Bwana. Waimbaji leo wameacha kabisa injili, wanatimiza unabii mbaya, wanaingia studio, wanasema ngoja nitengeneze maneno mazuri ili niwakamate. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Nani alikwambia shetani ana mama mkwe? Nani alikwambia ana shangazi? Nataka nikwambie, shetani hana rafiki. Shetani hana rafiki, anataka kukupeleka motoni. Usidanganyike, lazima uambie watu habari za matengenezo. Waimbaji rejeeni kwenye nyimbo za injili za zamani. Waimbaji rejeeni kwenye nyimbo za kutengeneza. Ziko wapi nyimbo? Munatimiliza unabii mbaya, munafanya biashara kwenye sauti zenu, watu wanawasikiliza lakini hawaokolewi, wakati nyimbo ni injili ya kwanza na ndizo zinasaidia watu kuokolewa. Leo watu wanasikia msisimko tu, wala hawasaidiwi na chochote na nyimbo, wanaona kama ni msisimko tu. Lakini waimbaji wa zamani walitulia katika roho, wakaimba nyimbo zilizoongoa watu. Hata ukizisikiliza leo unamuona Mungu yuko pale. Watu walikuwa wanasikiliza CD, wakisikiliza tepu, wanamuona Bwana. Yalikuwa ni mahubiri tosha. Ukisikiliza albamu ya mwimbaji wa zamani utamuona Yesu, utabadilisha Yesu na Yesu, utamuona Yesu, utaokoka kwa njia ya nyimbo. Lakini leo waimbaji wanaimba nyimbo matakataka, wanaimba nyimbo matakataka. Ukisikiliza nyimbo 8 utakutana na nyimbo moja tena yenye uimalizi, ni nyimbo nusu, utafunga kabisa, ni matakataka, hayakufanyi chochote, hayakufanyi chochote. Unakuta nyimbo za kujivuna, tena wanasema mimi na Yesu, mimi usifano, usicheze na mimi, mimi nina Yesu, usicheze na mimi, mimi nina Yesu, Yesu wangu anaweza. Nyimbo za majivuno zinamsaidia nini yule aliye katika kifungo? Nyimbo za majivuno akisikiliza yule hajaokoka zinamsaidia nini? Lazima ueleze habari za Yesu kwenye nyimbo yako. Akisikiliza anamuona Yesu kuanzia beti la kwanza, beti la pili, la tatu. Unapomalizia mtu anafanya uamuzi, anamuona Yesu. Waimbaji rejea katika Bwana, waimbaji rejea katika Bwana, waimbaji rejea katika Bwana. Yesu anakuja. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Unabii unaendelea kutimia mbele ya macho yetu. Sikia, sikia. Haleluya, haleluya. Naomba nikwambie jambo. Jitafakari wewe mwenyewe, unatimiliza unabii wa namna gani kwenye ulimwengu? Hebu jipime mwenyewe, unatimiliza unabii gani? Ikiwa kama kijana, ikiwa kama mama, wewe unatimiza unabii gani duniani? Inawezekana muonekano wako unatumiwa na shetani kwa muonekano wako.
Mwanaume, nafasi ulionayo, inawezekana hiyo nafasi ulionayo shetani anakutumia kutimiza unabii kwa wanawake. Hela ulizonazo zinatimiliza unabii mbaya. Anasema amini amini nawaambia. Yesu anakaribia kupaa, anasema sikilizeni, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote yatatimia. Nilikuwa najaribu kusoma juzi mambo ambayo yanakuja yanatisha. Angalia hili jambo, wanasayansi wanasema hivi mpaka mwaka 2040 wameanzisha taasisi ya kufufua watu, na wameshatangaza ya kwamba watu hawatakufa. Mtu yeyote atakayekufa, taasisi hiyo itakuwa na uwezo wa kumfufua mtu. Na baada ya kutangaza hivyo, walitoa namba, ukitaka kufufuliwa mtu wako milioni 250 za Kitanzania, mtu wako anafufuliwa. Kuna watu wana hela zaidi ya hizo. Watu wametoa mamilioni na mamilioni kwenye taasisi hiyo ifikapo mwaka 2030 ili watu wao wafufuliwe. Na kuna wengine wametoa oda, wamesema hivi, mimi nikifa na mke wangu mnifufue. Angalia maarifa yanavyoongezeka. Yesu anasema maarifa yataongezeka. Ni nani awezaye kurejesha uhai wako? Yesu pekee. Lakini hawa wanakuja kukufuru, wanamtukana Mungu. Yesu anasema yote yatatimilika. Unatimiza unabii gani? Unabii gani? Angalia kanisa la EAGT. Kanisa hili limeingia kwenye mvutano mkubwa. Watu wanang'ang'aniana madaraka. EAGT umu umu. Usichukulie jambo jepesi. Wanasema niachie mimi, niachie mimi, niachie, niachie. Angalia, baada ya kuona kwamba umeng'ang'ania kiti, basi mimi naondoka humu ndani. Watu wengine wamejitenga, wameenda kuanzisha kanisa jingine. Lakini neno la Mungu linasemaje? Watajitafutia watu makundi makundi. Na leo kanisa la EAGT limejigawa. Kwa sababu nini? Madaraka. Wakanipigia simu waliojigawa, Cassian, naomba uwe upande wetu. Nikawaambia mimi sio mnunuliwaji. Hata mngetoa milioni 10, milioni 20, siwezi kumsaliti Yesu. Ninajua ninakokwenda, najua ninakokwenda, najua nilikotoka, ninakwenda, naamini Yesu yuko mbele yangu. Haijalishi jambo linakuwaje, nitabaki pale nilipokuwa nimeokokea pale pale. Simama kwa miguu yako tuombe. Sogea. Kama unadhania kwamba tuna muda wa kucheza, yaani mama yangu unayenisikia hapa, ninakusikitikia. Kijana unayenisikia hapa, ninakusikitikia. Rafiki yangu unayenisikia hapa, ninakusikitikia. Yesu amenirudisha hapa, bado ninakulilia. Njoo kwa Yesu. Natamani tuombe leo. Hebu sogea hapa, usibaki huko nyuma. Rafiki yangu uliyeko kule kwenye goli kule na pikipiki, kijana mwenzangu, hebu piga hatua rafiki yangu, njoo. Uliyeko huko mbali una t-shirt nyeupe ndani, Njoo tuombe pamoja. Njoo. Na ndugu zangu mlioko kule nyuma, hebu sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa. Yaani kama kuna muda tunamhitaji Yesu ni sasa hivi. Yote yamekamilika. Jana nilikwambia mwisho wa mambo yote umekamilika. Naomba upige hatua. Njoo tu. Njoo mama yangu, njoo. Kijana mwenzangu uliyevaa kofia pale, hebu kuanzia hapo tusogee tu. Tusogee tu. Yeah. Sogea tu. Safi kabisa. Na walioko kwa nyuma wamevaa sheti nyekundu, sogea tu. Sogea, usibaki huku umekunja mikono. Njoo. Mama yangu, mguu wako uwe mwepesi. Sogea tu hapa. Kesho nitakwambia jambo la ajabu sana. Kesho nitakwambia jambo la ajabu la hii dunia inakokwenda. Natamani kesho uwahi mapema. Na kesho nitapanda mapema. Kuna jambo ambalo nataka nikuonyeshe. Najua unafanya mzaha. Haujui sababu ya huu mkutano. Bado nakusubiri uliyeko kule nyuma. Kuna mama yangu ana mtoto kule, na mama ana mtoto kule, na binti ana mtoto kule. Sogea tuombe. Huu ndio muda muhimu kuliko muda wote. Na waumini wengine mnaonisikia, sogea hapa. Sogea tujikusanye hapa. Usibaki kule. Piga hatua we muumini. Ase. Sikiliza. Rafiki yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, kama kuna majira yamebakia machache yanakuhusu wewe. Mama zangu mlioko kule kule nyuma kabisa, hebu piga hatua. Mlioko mama yule mwenye nguo ya Masai, kuanzia hapo naomba tusogee tu huku. Sogea tu huku. Sijajua hapa kuna nguvu gani ya giza inazuia watu kusogea huku. Sogea huku. Natamani kuwaona watu hapa. Vile viti pale viondoe. Maana tunaenda kuomba pia. Watu wanaweza kudondokea huko. Ninaomba msogee pale. Kuna nafasi bado naiona hapa. Sogea. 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 Aya, njoo. Njoo. Hebu nisikize. Yesu ameleta mkutano huu. Anatamani akutenge na dunia. Kabla parapanda ijalia, binti, kijana, muda tulionao unaweza usijue kinachoendelea hapa duniani. Lakini katika ulimwengu huu ambao hatuuoni, Biblia inasema kuna jambo linaendelea. Kwenye maisha yako lipo jambo linaendelea. Kwenye moyo wako na familia yako na watoto wako lipo jambo linaendelea. Na ndio maana ukaja hapa na mkutano ukaja hapa. Mungu amekulazimisha ufike usikie. Halafu siku ya mwisho sijui utasema nini kwamba sikusikia. Halafu ungejua kuna masaa machache. Leo nilikuwa nimeelezea.